Dozen Selection.
Karibu tena Dozen Selection, mimi naitwa Vance tu na leo tupo na mpemba mmoja NedyMusic, au sio? Ameachia project yake 2019. Mwaka huu nusu umemalizika, alikuwa kimya kidogo, lakini sasa hivi amekuja kutubless bonge moja ngoma versus mtu mmoja amazing pia kutoka Nigeria. Niaje bro?
Bana, poa sana, mambo vipi?
Mambo vipi brother?
Fresh kabisa.
Hauonekani mzee. Sure.
Nipo kabisa.
Yaani hivi project zako huwa unavyokuwa unazitoa unawaza nini? Kwa sababu ni project kubwa sana yani. Hiyo ni comments moja hapo ambayo umeipata kutoka kwa mashabiki. Huwa unawaza nini? Unakuwa na cabinet kwamba unafikiria kwamba unatoa project gani au wewe mwenyewe?
Niko na cabinet ambao tunafikiria kwamba kitu gani kinatakiwa kutoka na kinatoka kwa sababu gani. Je, ni muda sahihi na wape tumetarget kwamba kinatakiwa kufika, kwa sababu tunafanya kwa mashabiki, lakini tunafanya kwa ajili ya taifa na tunafanya kwenye kazi ndani zaidi, nikiwa namaanisha kwamba mashabiki watafurahia, itatoka nje, itawafikia watu wengine, watatambua Kiswahili kutokea Tanzania, lakini mafanikio yake yatakuwa ni nini? Ndo sehemu zote hizo tunaangalia na hatimaye tuna release project.
Kitu ambacho wengine walikuwa wanataka kujua, Singa alimaster vipi kuimba Kiswahili pale? No, inawezekana ulifanya kazi kubwa sana mpaka kumaster ule mchongo.
No, Singa anapenda Kiswahili, lakini pia Singa anapenda Bongo Flava. Yani mziki wa huku kuna wasanii wengi sana, nisiwe muongo, yani wale ambao nyimbo zao zinaweza kufika sehemu ama anakuta anapenda kile wanachokifanya. Yani ukimfuata ukamwambia hii nyimbo unaijua, amini huu wimbo unaujua, atakuimbia hata mistari mitatu ya Kiswahili. Utajiuliza kasoma wapi lyrics. Mimi anaimba wimbo wangu wa Nishalewa, wimbo wangu wa Zungusha, lakini Minawe ambao hata sikufanya interview, niliweka tu YouTube kama bonus. Imagine anauimba ule wimbo hadi zile gita anapiga kwa mdomo. Kwa hiyo nikaona kabisa ni mtu ambaye anapenda kitu cha huku. So hata maneno ya anakupenda, asante na nini, ni yeye mwenyewe anayafuatilia na anauliza tu liko sawa, nimeenda vizuri hivyo.
Kwenye XXL uliulizwa swali kuhusiana na mlivyokutana, au sio? Na ukasema wewe umemwandikia nyimbo na kuna nyimbo amekuandikia wewe.
Yeah.
Nyimbo ambayo alikuandikia ndio hii ambayo imetoka sasa hivi ama kuna ngoma nyingine?
Hapana, hapana, ipo ndani, alafu ni kali sana. Sana sana. Yaani sisemi uongo, ni kali mno kiasi cha kwamba sijafikiriaga kuimba mziki wa vile. Lakini Singa alinambia, bro, mi naona kitu kwako. Kwa sababu wewe unabadilika badilika, huu mziki mi nataka upige. Na huwezi amini nilivyoingiza I mean vocal, yeye mwenyewe aliniambia nilichotegemea ndicho ulichokifanya. Sijui unanielewa. So yeah, ni wimbo mzuri sana. Naamini kwamba baadaye ukija kutoka utakuwa wimbo mkubwa pia.
Na ngoma ambayo umemwandikia Singa ni ya Kiswahili ama ni Kiingereza?
Kuna maneno ya Kiswahili na tofauti tofauti. Yeah.
Utunzi ambao umeufanya sasa hivi umekuwa ni tofauti sana, au sio? Beats ametengeneza nani ile beats? Kwa sababu watu wanahisi kwamba umependelea sasa hivi kidogo kwenu Zanzibar kuna mahadhi pale tumeyasikia.
Hapana, beat ametengeneza Aloname, lakini dhumuni la, I mean, theme nzima ya beat ni international. Yani nikimaanisha kwamba kuna vidokezo vizuri vizuri ambavyo tumevitoa. Kama mule ndani utasikia Latino sounds ambao ni kutokea Spanyola, Spanish, utasikia Bongo Flava, lakini utasikia kwa mbali kama utasikiliza nyimbo za Rwanda, utasikiliza kuna vitu fulani mule ndani. So nimechanganya vitu kadhaa kwa sababu siwezi kuchanganya vyote, ili mradi tu kupata sound ambayo itakuwa ni kubwa, ita sound international zaidi, lakini pia itamfanya Singa aweze kufit ndani yake.
Situation ya watu kukumark kama msanii kutoka Tanzania ambaye sasa hivi wanategemea atafanya makubwa international, au sio? Ulikuwa Nigeria, kuna collaboration na msanii mwingine Nigeria ama ilikuwa ni Singa peke yake?
Zipo. Sio ipo, zipo.
Kibao yani.
Fresh.
Wale P Square kuna memba mmoja ambaye anamsimamia Singa, au sio?
Peter.
Peter, ulifanikiwa pia kufanya naye jambo labda,
Hapana, sijafanikiwa kufanya naye, lakini kuna kitu nimekiwaza kizuri ambacho nafikiri hata nikimwambia yeye mwenyewe pia atakisapoti. Mwisho jana tu usiku saa 6 kuna vitu alikuwa akinambia kuhusiana na wimbo wangu, so hata mimi nafikiri nikimpelekea sasa hilo wazo langu litakuwa zuri zaidi.
sio?
Yeah.
Watu wengi wanasema kwamba Watu ambao wanaweza kutathmini muziki wa Tanzania ni nyewe wasanii wenyewe, au sio? Kwa sababu tulipiga story juzi kati hivi na jamaa mmoja kutoka South Africa akasema muziki wa Tanzania haupigwi kivile kama tunavyosema sisi. Vipi Nigeria, umeenda Nigeria, umekaa Nigeria mpaka umepata collab Nigeria.
No, Ghana.
Ni Ghana.
Yeah.
Umekaa Ghana, umefanya collab Ghana, umeenjoy nini na nini. Muziki wa Tanzania unafahamika sana ama ni wasanii tu ndo wanafahamu?
Ukienda ukisema mimi natokea Tanzania, yani bila kusema wewe ni msanii, wewe ni nani, wanafahamu kabisa hadi wasanii wa huku.
Noma sana hiyo.
Hiyo pindi naingia tu hotelini, kipindi wanachukua passport kwa ajili ya kuandika pale details. Yani anaona tu ile passport imeandikwa Tanzania, akaanza kunitajia wasanii kama kina Vanessa na ni nani, ushanielewa. Kwa hiyo hiyo ni picha nzuri kabisa ambayo wewe mwenyewe unaiona. Na even waandishi, I mean, wa kule maredio na TV walikuwa wakija wakinifuata for interviews, wananambia kabisa baadhi ya wasanii ambao wako huku, baadhi ya ngoma ambazo zinalia kule. Lakini mimi ni mmoja wapo ambayo nilipata nafasi ya kuambiwa nipeleke kazi zangu zote. Nilikutana na mtu mmoja ya mtu ambaye anamiliki TV na radio kule. Tulizungumza mengi by the way, akanambia nataka uchukue kazi zako zote uwapatie hawa watu wangu, ushanielewa, alafu uwasilianeni kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho nakiona ndani yake, so kama zikipata muda mzuri wa kuplay huku itakuwa ni nafasi pekee. Lakini pia ni mmoja ya mtu ambaye amenisaidia mimi sikutaka kuliongea hili lakini sio mbaya, amenisaidia collab yangu na msanii mkubwa Ghana.
Au sio?
Yeah.
Okay, sawa. Kuna swali ambalo tumeambiwa tukuulize na shabiki zako wakati tunakusanya maswali ya kukuuliza. Wanadai kwamba Nedy, ni lini utafanya collaboration na msanii yoyote wa hip hop?
Muda wote, kwa sababu mimi mwenyewe natamani, lakini siwezi tu kukurupuka, ni lazima niuangalie huu wimbo na lakini by the way nishalewa mimi nimefanya na Mr Blue.
True.
Mr Blue haimbi, ana rap, ni hip hop ile, lakini still nahitaji kufanya kitu kama hicho, kwa sababu sisi tunatengeneza vitu ambavyo vina sound vizuri kwa watu. Yaani dakika 3 tunazozitumia mpaka 4 kutengeneza kazi studio ni kuwafanya watu waburudike, wa enjoy, watoe stress, wafurahie pia. So inapelekea kwamba nikichanganya upande wangu nikachanganya na hip hop tutapata kitu kizuri ambacho watu wataburudika zaidi.
Au sio?
Yeah.
Nedy amekuwa sana mwaka huu 2019, ameenda international, ana awards ambazo ni za international na nini.
Lakini pia niko kwenye category ya South Africa.
Upo kwenye category ya South Africa pia.
Yeah, nimechaguliwa juzi.
Nice.
Yeah.
Nashukuru kwa kunikumbusha hilo. Nedy, lini unaanza kupush wenzako? Yaani utaanza kuwasimamia hata wasanii wenzako wadogo wadogo.
Nisiwe muongo, bado sijapata hiyo nafasi. I mean, huo muda nauona bado, kwa sababu mimi mwenyewe pia na muda mrefu wa kujiendeleza. I mean, na safari ndefu sana kiasi cha kwamba sitaanza kujizoom na kuwadanganya watu eti nitamsimamia huyo atafika hapa, ikiwa bado kuna sehemu sijagota ambayo hata kama ni safari inaendelea, lakini naweza kuwashika wenzangu. Sio mchoyo still, hata mtu akinifuata kama kuna sehemu mimi naijua yeye haijui nitamwambia. Kama kuna sehemu mimi sijui yeye anaijua nitamuomba, akinipa sawa, asiponipa pia hewa Allah. Yeah.
Na sasa hivi watu wengi wanakuangalia sana kama msanii ambaye unazidi kuwa mkubwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, au sio? Unatamani collaboration ipi tena Tanzania kwa sasa hivi? Nani ambaye unamview sana kwenye collab?
Tanzania kuna baadhi ya wasanii nimeshafanya nao, lakini sio nyingi sana, ni 2-3. Tayari kabisa zimeshakamilika. So panapo majaliwa ukifika muda sahihi zitaweza kutoka na watu wakaenjoy.
Siku hizi watu wameingia kwenye EP, kutengeneza EP albums pamoja na sana sana wanafanya EP na albums. Any album soon ama EP?
Kwa mwaka huu hakuna, lakini panapo majaliwa inshallah mwakani huenda likawezekana.
Tumekumisi sana kwenye stages bro. Yaani zile vurugu zako kwenye stages bro.
Nimewamisi pia sio kidogo, na panapo majaliwa inshallah, kwa sababu si tunalala na kuamka, Mungu ndo anajua.
Au sio?
Panapo majaliwa kuna muda utafika, nitatangaza kile ambacho ni sahihi kwangu, watu wataweza kujua niko na tour ambayo nitakuwa nayo. Lakini nzuri zaidi akiwepo Singa, nafikiri litazungumzika hili, linaweza likawa kubwa zaidi ya lile ambalo nimeliplan pia kwa mashabiki zangu.
E bana, wakati tunamalizia swali la mwisho, watu wanasema time inakimbia sana, birthday zinazidi kwenda mzee. Lini unavuta jiko shehe?
Bado, kwa sababu kakangu tu ametoka juzi.
Mi bado sana.
Okay, sasa hivi uko chini ya management ya nani? Umesema una timu yako ambayo inakusaidia.
Siko under, niko na management.
Okay.
Yeah, management haina jina la kusema eti ni Nedy na management yake.
Okay.
Yeah.
Ambao ndio umewaajiri kufanyia kazi zako. Eh bana, shukrani sana Nedy, big up.
Nashukuru sana.